Yes, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel pendwa kabisa ya kimichezo inayokupa update mbalimbali ndani na nje ya nchi. Cha kufanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Instagram tunapatikana kama Mangala TV, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Mangala TV. Basi shaka unaelewa dunia wapi ilipo kwa msimu huu, tunajua nini mambo yalivyo. Basi uongozi wa Young African leo hii umetoa taarifa rasmi ambazo kila mmoja alikuwa anatamani azisikie ama kila mmoja alikuwa anatamani azione. Siku nyingine hapa tunazungumzia dirisha la usajili likiwa limefunguliwa rasmi. Tumeona Simba, Azam FC na timu nyingine zikifanya usajili. So kwa upande wa Young African, wao hii leo wametoa taarifa iliyokuwa sasa rasmi ya golikipa wao nambari 1 Djigui Diarra kuachana na klabu hiyo ama kuvunja mkataba wake. So Djigui Diarra amevunja mkataba wake na klabu ya Young African. Sasa anaondoka kama mchezaji huru kwenda kutafuta timu. Djigui Diarra ikumbukwe tu ana timu nyingi ambazo zinamhitaji. Sasa ni chaguo lake na pesa nyingi iko wapi ili nije tufanye hiyo kazi. Mimi kimsingi nikwambie tu endelea kusubscribe na kulike na kucomment Mangala TV ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante.